Ushamba sio ujanja.
Ulishawahi kufeki maisha mtandaoni?
Ah, mimi bado sijaingia kabisa.
Hujawahi kufeki kwani?
Fakers wako wengi. Ushamba.
Ujanja, mimi naona ni ujanja.
Mimi bwana naona ni ujanja.
Global Online TV kwenye kipindi chetu cha Je, ni ujanja au ni ushamba? Leo tupo kwa mwanetu Sosa. Mada ya leo tunazungumzia swala la watu kufeki maisha yao mtandaoni tofauti na uhalisia wanaoishi. Je, huu ni ujanja au ni ushamba? Ya kwako wewe, hili ni ujanja au ni ushamba?
Oh, maisha ya mtandaoni hata kama wao wanasema ni ujanja, mtu asiconsider sana kwenye maisha ya kwenye social medias. Yani for instance, unakuta mtu mwingine roho inamuuma sana kwamba kwa nini labda Diamond anaishi maisha yale. Yeye ni maisha yake ya mtandaoni, lakini ukiangalia tu maisha yake ya kawaida ni stress. Nimechukulia tu jina la Diamond, doesn't mean Diamond Platnumz, lakini mtu yoyote. Tusiongelee tu wasanii, lakini fakers wako wengi.
Kati ya wadada na wakaka, wapi ambao wanaongoza kwa kufeki maisha mtandaoni?
Wadada.
Kwa nini?
Kwanza ukiangalia tu hatuwezi kupiga picha bila filters.
Wanani wanaongeza? Wanani kufeki?
Sisi wadada tunaongoza. Yes.
Mna feki sana.
Tukianzia picha, yani hatuwezi kupiga picha bila filters. Snapchat kwa sana. Ukienda kufanya photoshoot lazima umwambie kaka, kila kichurusi cha hapa kisionekane, naomba kisionekane.
Kisio ulishawahi kufeki?
Mimi, I can't lie, I fake. Why not? No fake. Si fake 100%, lakini surely niongee tu ukweli, I sometimes fake. Ndio. Kwamba kiukweli maisha ya social media na maisha yangu ya kawaida, there are two things different. Na ndio maana hata mimi mwenyewe na ile PS, this is just my social media life. Mimi mtandaoni na post kile ninachokipenda, ninachoona kwamba on my side ni kizuri.
Mahusiano mengi kuvunjika ni kufeki.
Fake, yeah.
Wasanii wengi wana feki sana. Na jamaa yetu ambaye hivi karibuni ndoa yake imevunjika ni Stamina. Na wadau wa karibu sana na shemeji yetu wanasema bwana shemeji, moja ya vitu vilivyomshinda alikuta jamaa na fake sana. Wewe kama shabiki wa muziki, ili swala unalizungumziaje?
No comment.
Kwa nini?
Sina comment kwa sababu ni hata mke wake sura sijui. That's the first thing. Sijui maisha yake ya Stamina hivi, ila tu labda nikikutana naye barabarani sijui, kwa hiyo siwezi kulinganisha.
Kwa vile unavyomuona Stamina unadhani kweli ana feki maisha?
Naonaga rappers wengi wako real kwa mimi ninavyoona, kwa sababu wana rap uhalisia wa vitu sana.
Ni superstar gani ambaye hata kama ana feki unaweza ukawa naye?
Idris Sultan.
Kwa nini?
Nampenda tu.
Unampenda nani?
Idris Sultan.
Kama anakusikia unamwambiaje?
I love him.
Jamaa akitokea saa hizi fresh
Sio girlfriend, afanye halal nitakuwa sawa.
Ujanja, mimi naona ni ujanja kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo vinampandisha mtu anakuwa juu. Mtu anaweza kusema bwana mimi nakaa kwenye nyumba nalipa labda milioni 1 kwa mwezi. Mtu anaweza kusema bwana hii gari yangu, kumbe gari sio yake. Hivi vitu vyote anatengeneza brand yake.
ni ujanja.
Mimi naona ni ujanja. Nyumba, mavazi pamoja na gari.
Gari.
Kwa hivyo ndio vinavyoonekana na hivyo ndivyo ambavyo vina uwezo kumpandisha mtu. Let's say mimi nikisema kwamba bwana namiliki gorofa labda Mbezi Beach, namiliki labda gari yoyote, I don't know Crown au gari yoyote kali yani. Na nimeingia kwenye duka lolote nikapiga pamba nikaenda kuonana na mdau, hata mdau nikimwambia bwana njoo nyumbani, anakuja anaona mimi nakaa kwenye bonge la jumba.
Tunachokiona kule kwenye wimbo ambao umeufanya na Mr. Blue ni maisha halisi ambayo wewe unayaishi.
Yale yalikuwa ni maisha ambayo mimi nimeishi kama miaka 7 nyuma, lakini zile la vishandu sio ule wizi ile tumewekea tu wimbo uwe mzuri. Lakini ni maisha tuseme asilimia 80 ya wimbo mzima mimi nimeishi yale maisha yote.
Moja ya changamoto ambazo zinapelekea mahusiano ya mastaa wengi hasa wasanii kuvunjika ni kufeki maisha.
Kwanza asilimia kubwa wanaokuja kwenye mahusiano kwa wasanii wengi wao huwa wanapenda tu lile jina. Yaani wanampenda yule Strevo. Sio Gerwin. Sijui unanielewa. Yaani anapenda yule msanii, yani sio mtu wake wa kawaida. Kama nilivyosema mwanzo, asilimia kubwa ya wasanii tunatoka kwenye maisha ya kawaida. Sasa msichana anapotaka kuwa na mahusiano na mimi, na mimi ikiwa kama naona kwamba huyu ananifaa, nakuwa namweka wazi maisha yangu jinsi yalivyo. Lakini yeye anaponiona mimi kwenye interview, kwenye video tunazozifanya, kwenye nini, kwenye nini, anaona kwamba okay, huyu ndio maisha ambayo anaishi.
Anapokuja yeye aje tu kimapenzi. Yaani aje tu kimapenzi.
Wadada na wakaka wapi ambao wanaongoza kufeki maisha mtandaoni?
Mwanangu, wasanii wote wana fake tu. Yaani sisi wote tuna fake. Yaani mwanamke, mwanaume wote sisi tuna fake.
Na feki.
Ushawahi kumuona kuna GIGY Money alikuwa anasema amenunua wigi sijui milioni 3 nini ya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wote tuna fake tu. Yaani wote tuna fake.
Moja ya ndoa ambazo zimevunjika sasa hivi za wasanii ni ndoa ya jamaa yetu Stamina. Hilo tunaliweka, tunalijua, hiyo ipo wazi.
Yeah.
Na walimwengu wanasema moja ya vitu ambavyo vilimshinda shemeji yetu ni namna ambavyo alikuwa anamchukulia jamaa na alivyoenda akakuta kuna utofauti kabisa yani.
Sina hakika sana, unajua bana. Stamina is my brother, kwa hiyo naomba hilo nisizungumzie chochote.
Eh?
Kuhusu Stamina naomba najua shemeji ameondoka na vitu kama hivyo, lakini sio kweli bwana.
Shemeji kaondoka sasa. Eh.
Kuna vitu au hatuwezi kujua kitu gani ambacho yeye kimemkimbiza.
Kwa shemeji kaamua tu. Ila sio kufeki.
Sio kufeki. Stamina bwana yuko vizuri mwanangu. Mimi nakwambia mimi hapa Stamina mwanangu, Stamina yuko vizuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ana gari ya kutembelea nzuri. Na mimi nilikojenga na Stamina amejenga Mkundi huko Morogoro. Wanasema hizo kwamba kufeki, basi kwamba yeye kumbe akumfuata Bonventure, yeye alifuata Stamina. Ilibidi amfuate Bonventure.
Ni ushamba, sio ujanja. Mimi kama mimi kusema kweli jambo lina uzito mkubwa kwa sababu inatakiwa binadamu aishi katika uhalisia wake aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Yaani ipo kimfano labda msia mtu. Kwa sababu utakuta mwingine yani ana maisha ya kawaida lakini kwenye mitandao yani anajifanya kwamba anakuwa na maisha makubwa sana. Kumbe ukirudi katika uhalisia wake yani mtu wa tofauti sana. Wasanii wetu huwa wanapenda kuishi yani kwa kufuata sana kiki. Mitandao inawabeba katika ni kiki fulani.
Kiki inawanufaisha.
Kiki haina yani haisema inanufaisha. Sababu mtu inatakiwa anufaishwe kwa uwezo aliokuwa nao.
Kati ya wasichana na wavulana, wapi ambao wanaongoza kwa kufeki maisha ya mitandaoni?
Kwa kufeli wasichana.
Ndio wanaongoza sana.
Kwa sababu kwanza wanajaribia yani, sababu utakuta mtu anafanya hapa picha za ajabu.
Wewe ulishawahi kufeki maisha mtandaoni?
Mimi bado mimi ndo naanza muziki yani.
Hujawahi kufeki kwani?
Sijaingia kabisa.
Unadhani utakuja kufeki?
Mimi asizani.
Kwa wewe unavyojiona hivyo, una kipaji gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kuwa na vipaji vingi sana. Umeona pia ni msanii, naweza nikafanya muziki wa rap, naweza nikaimba pia yani natembea na beat yote huwa nisumbui.
Msanii wa nini? Hebu imba tuone. Haya, hebu tuende sasa, imba tuone.
Labda naanza kwanza. I'm love baby, I'm love kwangu weye. Utaniambia nini weye? Utaniambia nini weye?
Hapo unaimba au una rap?
Hapa hapa naimba. Najua baby huwa ananipendaga sana, na ndio maana nikimuita hawezi kukata. Nampenda sana, nampenda sana huyu mama. Yo, najua baby wangu bado mimi unanipenda sana. Kwa hilo kwako wewe mimi siwezi kukataa. Najua ugumu wa maisha manifanya niweze kuondoka home ghafla bila kukuaga. Naomba unisamehe sana, mimi bado ninakupenda sana. Yo, please baby wangu, naomba wa respect sana baba na mama.
Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi na nyimbo hadi sasa hivi na nyimbo 74, lakini nyimbo nataka kufanya kazi ziko 5. Ndio nisharekodi nyimbo ya kwanza inaitwa Forgiving Me.
Imba akapela kuhusiana na Global TV.
Global TV.
Imba akapela.
Jamani wa Tanzania tuipende sana Global TV, maana inatuhabarisha kwa habari mbalimbali sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nampenda sana Alex Gongo, maana huyu ndio boss wa hii Global TV bwana. Tumuombee kwa dua hata na Mwenyezi Mungu pia, maana hata watendakazi wake ni wazuri sana. Usichukue poa we Mtanzania, piga makofi kwa ajili ya Global TV bwana, maana Mwenyezi Mungu amebariki sana hawa jamaa.
Oi. Oi.
Namkubali sana mjomba Niko wa Global TV, maana anajua sana Watanzania, tumpende sana huyu jamaa, maana mtangazaji mzuri sana kwenye hii nchi yetu ya Tanzania bwana. Hata Magufuli nadhani akimsikia atampenda sana.
Oi, oi.
Namkubali sana Rais John Pombe Joseph Magufuli bwana, maana ni kipenzi cha Tanzania nzima. Pango Junior the Real Fighter. Hiki ni kiwango kingine from Morogoro mji kasoro bali Records.
Bwana umetisha sana. Haya, asante mjomba. Bwana, tulikuwa na jamaa yetu hapa na ameimba lakini pia amerap. Kama hujaelewa, endelea kufuatilia hayo mashairi ambayo ameyaimba ili uweze kuelewa zaidi.
Hiki kitu mimi bwana naona ni ujanja. Kwa sababu moja, maisha yako halisi so lazima kila mtu ayatambue. Kwamba mimi kwa sababu mimi mtu wa shida sana ndo kila mtu anijue mimi ni wa shida. Mimi ni mtu ambaye kuna vitu navifanya. Wewe pale utakaponijua huyu mtu wa shida shida, huwezi kunisaidia. Au nikija kwa njia moja au nyingine, bwana na shida na hiki, huwezi kunisaidia. Pale umetembelea kwenye akaunti yangu umeona huyu jamaa. Utavutiwa na mimi, tutafanya maongezi, tutafanya dili zetu kwenye simu, tutalipana kwenye simu bila wewe kunijua mimi ni mtu Wa chini.
Wewe ulishawahi kufeki maisha ya mtandaoni?
Ah, no, sijawahi.
Hujawahi kufeki? Kwa nini sasa kama wewe hujawahi kufeki na umesema kwamba jambo hilo wewe unaona ni ujanja?
Kuna kipindi nijaribu, yani nitamani kufanya, ila muda wangu saa ujue mpaka unapata gari, unapata nyumba, kwa nini sitafute cha kwangu mimi mwenyewe?
Wanaoongoza kufeki kati ya wadada na wakaka ni wepi kwa mtazamo wako wewe?
Wadada sana sana, wadada. Ya, siku zote wanasemaga njia mwongo ni mfupi, kwa hiyo utarukaruka, utadanganya, ukweli ukigundulika, tatemwa tu hali yako halisi. Kwa hiyo ila yeye lengo lake limetimia kwamba akupate wewe, katumia uti ya uongo. Kwa hapo inakuja maana njia mwongo mfupi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.